Hii ni baada ya watu 34 kupoteza makaazi yao kwenye kaunti ya Bomet baada ya mto Nyangores kuvunja kingo zake. Kisa sawia na cha kuharibika kwa makaazi kikishuhudiwa katika kijiji cha Ndiara, eneo bunge la Kiharu, baada ya maporomoko ya ardhi kufunika nyumba 12. Kevin Ogome na kina cha taarifa hiyo.
Kwa kipindi cha miezi miwili, mvua kubwa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika sehemu tofauti za jamhuri zimesababisha hasara kubwa kuliko faida. Hii ni baada ya maporomoko ya ardhi na mafuriko kukatiza maisha ya binadamu na mifugo pamoja na kuharibu mali. Katika kijiji cha Ndiara, eneo bunge la Kiharu kwenye kaunti ya Murang'a, watu 54 wameachwa bila makao. Hii ni baada ya maporomoko ya ardhi kufunika nyumba 12 na kuwalazimisha kutafuta makazi mbadala katika shule ya msingi ya Kahatia.
Ona tukaomba Kahatia Primary ndio tukahamishia watu 58 ambao wametoka kwa boma 12. Hapo ndipo wako kwa sasa, lakini ile tu kitu ningetaka kusema kwa sasa ni kuwa sioni kama haya mashamba yanaweza kalika sana tena, pengine kulimwa ndio, lakini manyumba sasa inaweza kujenga huku sasa kunaonekana tunaweza pengine kupoteza maisha, na hiyo sio pendo letu kama watumishi wa serikali.
Hali haikuwa tofauti sana kwenye kaunti ya Bomet. Hii ni baada ya watu 34 kutoka kwenye familia 8 kuachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji mto Nyangores ulipovunja kingo zake. Kulingana na kamishna kaunti ndogo ya Bomet ya Kati, Musa Imamai, hamna aliyepoteza maisha katika tukio hilo.
About 34 people who are residing in the 60 families who are residing within Raia. And so far, they should not be crossing the area that is already submerged by water because of the dangers that they are likely to expose themselves to. We are also advising the members of the public living around here that they should also exercise a lot of care when they are moving around, because the rain may be, it may have rained elsewhere and the situation changes here.
Taarifa kutoka kwa serikali juma lililopita ilieleza kuwa zaidi ya Wakenya 300,000 wameathirika na mvua kubwa inayonyesha kote nchini, huku idadi ya waliopoteza maisha yao ikizidi watu 132. Serikali aidha ilitangaza kuwa tayari inaendeleza mikakati ya kuhakikisha kuwa maisha ya raia hasa katika kaunti za kaskazini na maeneo ya mashariki ambayo yameathirika pakubwa na mvua yanalindwa.